Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba imeandikwa Arsenal ni bingwa wa Premier League 2025 na 26. Manchester City ikatoa sare ya 1-1 dhidi ya West Ham. Sasa gap limekuwa ni pointi 9. City ana kiporo of course, akishinda kiporo chake zinabaki pointi 6. Kwa maana hiyo kwamba Arsenal anahitaji kushinda michezo mitano na sare moja ili awe bingwa wa Premier League. Kabakisha mechi saba, mwanzoni alikuwa anahitaji kushinda mechi sita, ila kwa sasa hivi anahitaji kushinda michezo mitano na sare hii moja. Anafikisha pointi 86 ambapo City hawezi kuzifikia, maana maximum points ambazo City anaweza kuzifikia ni pointi 85 baada ya sare ya leo dhidi ya West Ham. Hii imeandikwa kwamba Arsenal ni bingwa wa Premier League 2025 na 26. Katika muda ambao unadhani Arsenal drop points, ha drop points. Katika muda ambao unadhani City anaondoka na ushindi, ana drop points. Arsenal imeandikwa kwamba ni bingwa wa Premier League 2025 na 26, na inawezekana Arsenal akachukua ubingwa zikiwa zimebaki mechi mbili. City game ijayo anacheza na Chelsea Stamford Bridge. Licha kwamba Chelsea sio mtu wa kumwamini sana, lakini kwa trend ya City anaenda nayo anaweza ka drop point, so anaweza akakutana na Arsenal April 19 akiwa ame drop points nyingi sana, so Arsenal anaweza akachukua ubingwa zikiwa hata bado game mbili ligi kumalizika. So hii imeandikwa kwamba Arsenal ni bingwa wa Premier League msimu huu 2025 26. Kwa kifupi, ndugu zetu Arsenal, hatuna cha kujitetea.